Ataondoka. Mwisho utasema walimu bwana sasa hivi bwana hakai bwana, walimu hivi hawana utuvu. Lazima walimu wasiokuwa na utuvu. Hakuna kazi nzito kama kufundisha. Kwa hiyo sisi tumetoka huko huko. Sisi tumetoka huko huko katika kufundisha na bado tunaendelea kufundisha, lakini hali za walimu zinatofautiana. Mimi nafundisha kwa sababu najiweza, hata kutwa nikakaa sina wasiwasi kimaisha, sitaki shilingi 10 ya mtu akiniletea sawa. Lakini kuna mwingine hana sababu ya maisha, anategemea pale asubuhi mpaka jioni. Sasa kama hatukumwangalia utafanyaje? Kwa hiyo hizo kwanza nasaha zangu katika walimu. Walimu tuwaenzi wa madrasa, tukae wazee 10, 15, 20, kila mwisho wa mwezi liweke daftari maalumu, mzee fulani katoa, mzee fulani katoa, mzee fulani katoa, anapewa naye posho yake, anajikimu na familia yake. Huko bara huko sehemu za Lushoto, mwalimu wa madrasa akenda, yeye anapewa shamba. Akishakupewa shamba kama heka 2, heka 3, heka 4, baada ya hapo wale wanafunzi wanakwenda kumlimia. Sasa hivi mazingira ya kimafia, mazingira yetu, umtume mtoto wa mtu kutwa akamlimia mwalimu, nani ataweza? Kama hutafuti maneno na watu. Watoto wanakwenda madrasa, wanalimishwa mipunga, mihogo, hawasomi, watafuta balaa ya watu. Umchukue mtoto wa mtu mpaka jioni anaenda kumlimia mwalimu. Basi tulifanye hili jambo ambalo tuna uwezo nalo. Lengine, wanafunzi wajitahidi sana kusoma, hususan katika zama zetu hizi, zama ambazo elimu hii ya dini inapuuzwa. Watu wanasema elimu ya dini haina ajira. Kuna bwana mmoja Dar es Salaam na mstiri alikwenda kuposa. Baada ya kushinda kuposa, wale wenye mtoto wa kike wakauliza, huyo mposaji ana kazi gani? Akasema huyo mposaji anafundisha watoto wa madrasa, hatuwezi kumuozesha mtoto wetu anafundisha alifu be, manake aidharau hata ile Qur'an. Walithubutu kusema hatuwezi kumfundisha mtoto wetu, kumsomesha mtoto, kumuozesha mtoto wetu kwa sababu mwalimu anafundisha alifu be. Lakini wallahi billahi, kama unasoma kilillahi na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hutuweza kulala na njaa. Wewe unafanya kazi ya Mungu, unamtumikia Mwenyezi Mungu, unamtumikia mtume wa Mwenyezi Mungu, huwezi ukalala na njaa. Utaipata dunia na utaipata akhera. Man arada dunya fa alayhi bililmi, wa man arada al-akhira fa alayhi bililmi, wa man aradahuma fa alayhi bililmi. Angalia falsafa ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayopatikana katika hadithi hii. Wewe kama unaitaka dunia, basi jilazimishe usome. Fa alayhi. Watu wa lugha wanajua ni fiili gani. Ajilazimishe asome. Waitaka dunia wewe, si unaipenda sana dunia? Basi soma. Waman arada al-akhirah fa alayhi bililmi. Na pia kama unaitaka akhera, jilazimishe usome. Waman aradahuma fa alayhi bililmi. Na mwenye kuitaka dunia na kuitaka akhera, basi na asome. Kama unasoma kilillahi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi malipo yako utayapata hapo hapo katika elimu yako, na wala hutodhalilika. Kwa vijana msome.
Hatujakatazwa kusoma elimu za sekula, kila siku nazungumza, lakini na huku katika upande wa dini tusidharau mwanadamu kujua udhu wake, mwanadamu kujua kukoga kwake, mwanadamu kujua ibada zake. Watoto wa kike wanamaliza wengine mpaka form 4, form 5, hata kukoga hawajui, hata josho lake halijui, anamtafuta shekhe je nifundishe kukoga. Tunakwenda wapi? Yapo haya mijini. Utamkuta mtu mkubwa mzima amemaliza 40, kamaliza nifasi, lakini hata josho la nifasi hajui. Sasa huko siko. Mwanadamu lazima ajue ilmu hali. Ilmu hali ni lazima kila mtu aisome. Unataka kukoga lazima usome kukoga. Unataka kufunga lazima usome kufunga. Unataka kwenda kuhiji Maka lazima uisomee hija. Unataka kutoa zaka lazima uisomee zaka. Ilmu hali ni wajibu, ni lazima kila mtu wajibu. Wengine wafika kutafuta mashekhe wataharishwe, waogeshwe kama hamuyajui. Kamaliza mtu ada yake, kamaliza sijui nifasi yake, kamaliza siku zake, amtafuta shekhe eti akamuogeshe. Kama hamuyajui, hao yapo katika mitaa. Sasa isifikie daraja hiyo, isifikie daraja, ni daraja la aibu. Kwa sababu sasa hivi mtoto wa shule, mtoto akiingia shule anafika mpaka saa 1 hajarudi, hata ule muda wa kusoma madrasa nao unakuwa haupatikani. Basi angalau utengwe muda japo baada ya salati al-maghrib, japo salati al-isha, huo huo muda watoto wapate kusoma. Tusiwaachie watoto hao moja kwa moja kutwa wakaenda mashuleni. Lazima tuwatengee muda wasome, wapate kujua mambo yao ya udhu, wapate kujua ibada zao, wapate kujua tahara zao, wapate kujua talaka zao, wapate kujua ida zao. Kama sivyo tutakuwa masulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaulizwa katika hiki kizazi ambacho tulichokizaa, kullukum rai wa kullukum mas'ulu an raiyati, kila mmoja mchunga na ataulizwa kile anachokichunga. Muda umekwenda sana na malengo ni kunasihiana. Ad-dinu nasiha. Mimi natoa nasaha tu, mimi ninatoa nasaha, na wala sina sifa ya kuzungumza na wala sina sifa ya kutoa mawaidha, lakini kwa sababu wametasharafu tu, wameniomba na ningeliwakatalia wangeniona sina adabu, sina adabu. Mimi kazi yangu kila siku nazungumza, mimi kazi yangu kufundisha, siwezi kazi nyingine. Mtu akitaka kusoma aje kusoma, bali kutwa fani yoyote unataka wewe kusoma njoo usome. Ukitaka balagha, ukitaka mantiki, usul alfiqh, sijui mirathi, sijui usul alhadithi, yoyote ya kielimu ukitaka njoo usome. Nasema hivi la fakhara, sina ufakhara. Nazungumza wazi, najitoa dhima kwa Mwenyezi Mungu. Ukija na kitabu nitakufundisha. Kama sijui na hiki sifa nini sijui, lakini kwa fani ninayojua nitakufundisha yote ukitaka kielimu. Fani ya uganga tu hiyo sinayo, lakini kwa fani za kawaida sisi wewe njoo tu muda wote. La fakhara, si fakharishi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunapokwenda sipo, lazima tushikane, lazima tupendane, lazima tuhurumiane. Wazazi kwa wazazi wahurumiane, walimu kwa walimu pia nao madarasa mpendane, wawe kitu kimoja, yasipatikane mapande. Kazi yenyewe ni hii moja tu mnafanya, yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapatikane mahaba na nyinyi walimu kati yenu. Walimu msichukiane, walimu mwe kitu kimoja, walimu mupendane. Ikiwa wenyewe walimu kwa walimu mnatofautiana, mna mapande, hao watu wa nje nakuwaje?
Maana kila mwalimu ana kikundi chake, kila mwalimu ana kikundi chake, kila mwalimu ana kikundi chake. Hivyo sivyo, mtakuwa mfiki. La mwisho ambalo ni gumu sana, nimeambiwa nifanye donation tupate angalau 200,000 kwa leo. Hapa ndo sehemu ngumu kabisa, utazungumza wewe, lakini ikifika swala la kutoa hapo ndo mtihani. Nadhani jengo mmeliona hili hapa. Hatua ambayo iliyobakia kupiga linta, zitahitajika nondo, kokoto na cement na hela ya fundi. Na haya mambo kwanza tunatakiwa tuyafanye sisi wenyewe. Baada ya kusha kuyafanya sisi wenyewe, wakitokea wadhamini, alhamdulillahi rabbil alamina, ndio tunachoomba. Je, kama hawakutokea tutamgoja nani atufanyie? Msikiti wa Maka, kwa mtu ambaye alibahatika kwenda Maka, una milango 99. Una milango ya idadi ya majina ya Mwenyezi Mungu. Ule msikiti wa Maka ule. Na kama unatoka mlango huu unaingia mlango huu, mlango mwingine huwezi ukatokea, utapotea. Ule msikiti wa Maka una milango 99. Tena katika miaka hiyo niliyokwenda mimi, milango ilikuwa 99. Kila siku unapanuliwa na ule msikiti unajengwa. Lakini wanaofanya pale watu wa Maka. Sasa na sisi watu wa Teleni haya mambo tuwafanye sisi wenyewe.